Kuzungumza na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Uko vizuri mwana Simba?
Nipo vizuri.
Uko sawa sawa?
Naitwa Bantu Baba Family Bay.
Mbona kinyonge?
Amna. Amna.
Matokeo yamekunyong'onyesha?
Amna, ya kawaida tu, matokeo ya kawaida.
Hichi kinachoendelea ndani ya
Sababu ligi bado sana. Labda naongelea matokeo gani?
matokeo yote yote yanayoendelea ndani ya Simba.
Matokeo gani sasa ya ligi au mashindano ya kimataifa?
Simba migogoro kila kukicha, nayo ni matokeo mabaya.
Simba migogoro naona hamna, ila migogoro ya Simba kuna watu tu wametengenezwa kama njaa sio zinasumbua. So, ni kwa sababu mimi nipo tofauti na wengine walivyoongea.
Ndio.
Mimi Bantu Baba Family Bay mawazo yangu binafsi.
Ndio.
Sababu kuna watu leo hapo vijijini huko taarifa za Simba hawazijui wala katiba ya Simba hawajui. Kwa hiyo inatakiwa hao watu wanaosema kabisa bwana kama mwana matatizo, kama Mo sio tuta jana alikosea, itakuwa wao sasa wangetembea na mkataba na katiba ile. Kama leo bwana Mnandi alionyesha ile kiroba, sio kina nembo ya nani ya Mo, sio anauza unga, sio ina nembo ya Simba. Sasa ile kiroba alikuwa anatembea nacho, angetembea na ile katiba. Sababu kuna watu wengine wanataka kuangalia kiroba.
Ndio.
Kuna watu wengine wanataka kuangalia katiba ya Simba inasemaje. Kama katiba ya Simba inasema ianze kadi, basi katiba itaeleza, kila mtu asiyojua atajua. Kama katiba ya Simba inasema bwana itakuwa ianze mchakato, basi katiba ya Simba kila mtu asiyojua alikuwa kijijini, alikuwa wapi, atakuja kuangalia. Hata mchakato wenyewe katiba ioneshe. Mtu akiangalia kwenye TV habari ya Simba zinaongeleka, katiba ioneshe. Hata bwana tuchanganya watu. Na MC wote wanaongea, mpaka mimi sababu wote wanaongea kwenye media wote wengi 90% ma MC. Sababu MC wote wanaongea, mwenye shule anakupa ratiba ya shughuli. Ratiba ya shule unapoiongea katika ratiba ya Simba, onyesha mkataba.
Ndio.
Hii katiba ya Simba utakayotembea nayo bwana, Mo kweli ana tatizo. Kama ana tatizo kwa kuteta jana, anaongea habari ya katiba, mbona katiba hii hapa haionyeshi vitu anavyoonyesha? Lakini ukija kuuliza watu wakwambia katiba itakuwa inavyoeleza katiba, itakuwa ianze nini? Mchakato.
Ndio.
Ukikamilika mchakato mnaona zikile zote zinaisha. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa juu ambao wapo serikalini, wanachama wa Simba ambao wapo serikalini, wanachama wa Simba ambao wapo juu, hii issue isimamie haraka. Kama hiyo issue hujaisimamia tutakuta ma MC kila siku wanaongea kwenye media.
Lakini watu wengi wamekosea kwa kile ambacho mkifanya siku ya jana Tajiri. Ile komenti yake imeweza kuzua mjadala. Watu wanaamini kwamba ndani ya Simba viongozi wazungumze lugha moja, haswa haswa Tajiri.
Nachokiongea hivi,
Yaani anaonekana Tajiri amekaa mbali na Simba, hajui nini kinachoendelea ndani ya Simba.
ndio maana nikwambia mimi nipo tofauti na washabiki wenzangu wengine wanaongea au ma MC ambao wanaongea kwenye media. Hapa cha kinachofanyika hapa sio kama Mo, yeye Mo kauliza. Maana kuuliza atakuwa ujibiwe. Na maana kila siku katika Bantu Baba Family Bay ukija kuniuliza kila siku kuniuliza naambiaje? Mangungu na Mo. Yatakuwa watu weke wazi. Mangungu ni msimamizi wa wanachama wa Simba. Mangungu ni msimamizi wa mali za Simba. Mangungu msimamizi wa washabiki na wanachama na mali zote za Simba Sports. Kwa hiyo kama Mo anaongea kitu, alafu kia hakipo sahihi na hakipo kwenye mkataba anachokiongea Mo, basi atakuwa mwenyekiti wetu wa Simba atueleze. Jamani, huyu Mo anachokiongea lakini hakipo hivyo. Lakini mwenyekiti wa Simba mpaka leo haipo hivyo, hajaongea chochote. Ndio maana kutamani pa 50-50, sio kwa mlaumu Mo, sio kwa mlaumu Mangungu. Ila mwenyekiti wangu ataka atuweke wazi katiba ya Simba inasemaje, na sio anapoongea wazi katika anapoongea kwenye media, aiweke katiba ya Simba aiweke mbele hivi. Yaani mtu ambaye yupo kijijini, si mtu yupo nyumbani, mtu si yupo wapi, anakaa anafungua media, anafungua simu yake, anaangalia ile katiba anaisoma ipasavyo. Yaani issue zote kelele inakuja katiba watu hawajui.
Ndio.
Ndio kelele zote zinazokuja hizi. Hata kuja huyu ataongea hichi, hata kuja ataongea hichi, hata kuja ataongea hichi. Katiba iwekwe wazi. Hivi unavyonihoji mimi hapo unaponihoji. Katiba naiweka hivi.
Wewe katiba ya Simba inasemaje?
Mimi sijui ndio tunatakiwa tuweke wazi katiba. Kama hivyo unavyonihoji mbele, kama uweka bwana Mnandi kuja kuangalia kwenye Instagram, kaeka kiroba leo. Kile kiroba itakuwa katiba. Kwa hiyo kila mtu anapoangalia ile kiroba cha bwana Mnandi, basi tuangalie katiba vile. Isingekuwa kelele zote isingekuwepo. Kwa sababu mtu akaangalia kumbe katiba inasema hivi. Katiba inasema kwamba tuanze mchakato.
Bandu Baba, turejee sasa katika pitch.
Yes.
Mnyama Simba kimataifa tayari ameshaondolewa rasmi katika michuano. Msimu huu haukuwa msimu mzuri kwenu. Mnarejea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara ushindani upo mkubwa kweli kweli. Tumeweza kuona Kibu Denis akiweza kuuzwa na kuagwa rasmi ndani ya kikosi chake cha Simba. Nacheza Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna baadhi ya michezo tayari mshapoteza na michezo mingine tayari mshatoa sare. Migogoro kama hii ina afya ndani ya timu yenu?
Mgogoro sio ndani ya klabu ya Simba, mgogoro hata ndani ya nyumba. Kama watoto wanasoma, hapo migogoro ndani ya nyumba inakuwepo, watoto watasoma vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu, naomba uongozi wangu wote wa Simba Sports, Na viongozi wote wa juu, wanachama wa Simba wapo juu kabisa. Wakae walifikiria hili liishe haraka. Lakini kama hawajakaa, mimi naamini kabisa kuna wanachama wapo juu kabisa. Kuna wanachama wa bunge, kuna wanachama mawaziri. Wakae waite watu wawili walifanye kazi. Kama mgogoro ukiendelea furaha kweli ndio inakosekana kweli, Yanga anachukua ubingwa. Tutakuwa tunaongea maneno mengi, wataandaliwa ma MC hapa. Maana nasema watu wanaongea kwenye mitandao wote ma MC tu. Sababu sioni point ya msingi wanachokiongea. Sababu baada ya MC mtu anapokaa kwenye media anataka kuangalia Baba Family Bay anaongea kitu aina gani? Au Malini anaongea kitu aina gani? Au si Mnanda anaongea kitu aina gani? Sasa wewe unakuja kuongea kitu katiba uiongelei. Unakuja kuongea kitu unamtaja Mo, unamtaja Sio Mangungu, sio unamtaja. Kaongelea kwanza katiba. Ipige kelele katiba kwanza tu, yaani watu wote ambao hawajui katiba wakae waangalie katiba. Hasa katiba uiongelei. Ukae kwa sisi wanachama nani viongozi wa Simba Sports waweke wazi katiba. Na sio kuweka wazi kwa mdomoni. Kila anapoongea na media ile katiba weweke hivi. Watu nani kama Kaduguda anatembea katiba, anasema Kaduguda atembea katiba. Basi na mambo ya Kaduguda mumfuate kama leo uwanjani atakuwepo. Mumfuate kuonesheni katiba. Ili wanachama na washabiki walikuwa huko mitaani, walikuwa mtu anakaa muda mwingi sana apambana na shughuli zake. Lakini nafikiria jioni katulia anakaa anaangalia kwenye simu. Kitu gani kimeongeleka cha Simba Sports?
Kila anachokifanya Mwina Kaduguda kiko sahihi.
Ah, ndio nasema vipi? Mwine Kaduguda anaongea na katiba. Ndio maana kwa leo kama mnaenda uwanjani, mtafuteni Kaduguda kuonesheni katiba. Hapo kesho kutwa mrudi tena kwangu. Bwana katiba ameona hii. Hapo hata mtapokelea kwenye simu naangalia kweli katiba ya Simba kweli imesema hivi. Lakini kama hujaongea, hujaonesha katiba na katiba haijaonyeshwa katika media, na katiba kimtakia kwenye Instagram katiba haioni, bado Simba hujaiongelea. Hawa wote wanapiga kelele tu, wote wanapiga kelele. Kwa hiyo wangedai katiba, watuonesha katiba inasemaje. Kama katiba inasema bwana ianze mambo ya mchakato wa kadi, basi ianze kadi. Kama katiba inasema kwanza uanze mchakato ukamilike, basi uanze mchakato ukamilike. Ndio kelele zote zinafanyika zote hizi. Yaani katiba watu hawaifahamu.
Mnaelekea katika dabi tarehe 1 mwezi wa 3. Zimebakia wiki kadhaa. Watabiri wa mambo wanasema kuna timu inaenda kutia aibu tena.
Mimi kuongelea mambo ya dabi siwezi kuongelea sana kwa sababu gani? Dabi za Tanzania mpira unachezwa sana nje. Kwa hiyo timu inaweza kwa mtu anakaa timu mbovu au akawa na migogoro, sio wakajipanga siku ya mechi wakachukua ushindi. Ila ninachokiongea mimi, naomba mgogoro wa viongozi wa juu waufuatilie vizuri kwa haraka. Hasa Mheshimiwa Makonda, ingilia mwanachama mkubwa wa Simba Sports, ukae na watu wawili haraka ili uangalie nani ni mwenye shida. Iwe na media, iwe wakae vikao vyao vya ndani, lakini viongozi wa juu ambao tunataka kusikia, tusikie wabunge wanalalamika, tuka mlalamike kwenye media, tuka mlalamike tukonani kwenye media, tuka mlalamike tuangalie kweli watu viongozi wa juu wanalalamika kama Simba kwa wanaumia kweli na Simba yao. Lakini unapolalamika tu bwana kwa sababu na Simba si nini hapo tuone mabadiliko. Tunaonekana ni shida. Hiyo maana tunaomba viongozi wangu wa juu, wanachama wa Simba walikuwa juu, muingilie hili swala. Lakini bila hivyo tutakuwa tunasikia kila siku mara kuna waimba taarabu hawa, mara waimba taarabu hawa, mara waimba taarabu. Watu wakiongelea Simba mimi nakwambia binafsi bado baba Family Base sio anakiongelea Simba. Mimi naongea hivyo kwa sababu babangu alikuwa anaumia na Simba Sports, baada kaumia mzee Baba Family Bay. Mtu wote kwa Simba toka zamani babangu bado baba anamjua. Kwa hiyo mimi naongea kwa uchungu na Simba kama ikifunga mimi inaharibika, mimi napata waka homa.
Pole sana.
Shala bwana. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuja kimaslahi. Mimi sio kusema naongea hivi labda mtu anige shilingi 2000 wala 5000 kutafuta anajua. Sio hii anaiongelea Simba Sports, watuoneshe katiba ya Simba Sports inasemaje. Hizi kelele zote kwa hamna. Kwa sababu mtu atapoona atafungua simu yake, atapokaa kwenye TV anaangalia, anajua kumbe katiba inasema hivi. Wewe utamdanganya nini sasa?
Huna cha kumdanganya.
Huna cha kumdanganya. Lakini kila siku mkuja kutuhoji, hamna anaonyesha katiba.
Shukrani sana baba.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.